Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Yanga wamejitokeza hapa kwa Hamisa Mobetto. Huyu hapa kuna mwamba mmoja anatoka Privadinho. Huyu mwamba ni rafiki yake na Ali Kamwe. Yeye pia anajihusisha na klabu ya Yanga na pia ni kama vile msemaji tu wa Yanga, kwa sababu mara nyingi sana huwa namuona akijihusisha akijibizana mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya klabu ya Yanga. Sasa Privadinho ambaye ni rafiki yake na Ali Kamwe amekuja hapa baada ya kumuona mwanadada Hamisa Mobetto katika muonekano ambao ni safi, kapendeza kabisa, na mtoto wa watu anaita mali ya kwenda hii tunasema mwanamke ambaye kakamilika. Nikasema kwamba ndo mwanamke pekee ambaye kila mwanaume mwenye akili timamu anatamani kuwa naye, kila mwanamke mwenye akili timamu anatamani kuwa naye. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Hamisa ni mzuri kwelikweli. Hamisa ni mwanamke ambaye anavutia sana. Sasa Privadinho baada ya kuwa ameona Hamisa kaposti picha hizo safi kabisa, kapendeza, mwanamke anavutia, mwanamke wa kwenda, mali ambayo haitakii iachwe, mwanamke ambaye kwa kweli ukimtazama tu mara moja unasema kwamba yes, huyu mwanamke anafaa kuolewa. Yaani kiasi kwamba zikatumwa picha ukweni au kwa baba amekwambia kijana wangu atakiwa uoe, halafu kamwambia baba na kutumia picha za mwanamke ambaye nataka nimuoe, umtazame. Baba atakachokuuliza kwamba anaishi wapi, hakuna cha kusema kwamba huyu hafai, atauliza anaishi sehemu gani na mahali yake ni shilingi ngapi, kwa sababu mwanamke haitaki tumwache. Hata kama atakuwa na tabia zingine ambazo sio nzuri, tutamnyosha tu, lakini kwenye upande wa urembo huyu mwanamke ni mzuri haswa, na usije kufanya kosa kumwacha kabisa. Hamisa yeye aliposti hizo picha na akasema kwamba yeye ambacho kitu anachokiangalia sasa hivi au lengo lake kubwa sasa hivi ni kujipatia kila kitu ambacho anastahili. Yaani lengo lake kubwa au dhamira yake kuu kwa sasa ni kujipatia kila kitu ambacho anastahili kukipata kwenye maisha yake. Kwa hiyo mambo mengine tunayaacha. Huyu hapa Privadinho rafiki yake na Ali Kamwe, ambaye Ali Kamwe sasa hivi inasemekana ndo mpenzi wa Hamisa Mobetto, amekuja kusema kwamba ni kweli kabisa, Ali Kamwe, usikubali mtu kukwamishe kutimiza malengo yako. Ali Kamwe, naomba usikubali mtu akakwamisha malengo yako. Hamisa akaja akamwambia Privadinho, ila wewe, akacheka. Millard Ayo pia akaja akamwambia kwamba Privadinho, hapana, umenishinda, akacheka pia. Lakini huyu hapa akasema kwamba Privadinho, Hamisa Mobetto, kamwe Ali Kamwe, Ali Kamwe, kamwe usikubali mipango yako ikakwama. Kamwe usikubali mipango yako ikakwama. Huyu anasema kwamba Privadinho, sisi tunapenda sana uwe shemeji wa Hamisa Mobetto kwa sababu kati ya Ali Kamwe na Hamisa itakuwa ni kapo bora sana ambayo haijawahi tokea katika karne hii ya hivi karibuni. Wasema Privadinho pamoja na Ali Kamwe, fanyeni juu chini, huyu mwanamke msimwache. Unamwachaje mwanamke mzuri kama Hamisa Mobetto? Wasema kwamba Privadinho, jamani, mbona kamwe kwa herufi kubwa. Wasema kwamba Privadinho, nimecheka kwa nguvu, kijana una hatari wewe. Yaani unalazimisha Hamisa Mobetto aolewe na Ali Kamwe. Ali Kamwe hana bahati ya kumpata mwanamke mzuri kama huyu. Labda aendelee kuomba Mungu, lakini ukweli ni kwamba hawezi kumpata. Hawezi kumpata. Wasema semaji la wananchi limeshasema, semaji la nusu fainali limeshasema, Ali Kamwe njoo mchukue huyu mwanamke wako. She is so beautiful kwa kweli. Yaani ni mzuri sana mpaka amepitiliza. Wasema sisi tuliosoma Mburahati kuisha habari yetu na tunajua what's going on. Hamisa pamoja na Ali Kamwe mambo ni mazuri kwa sasa. Wasema acha kumpoteza kijana wa watu, Kamwe hana hela ya kumhonga huyu mwanamke. Yaani hawezi matumizi ya huyu dada. Style ya huyu dada hana hela. Hako kamshahara anakolipwa na Yanga kataisha jamani. Wacha kumpoteza. Ali Kamwe huwezi kumwafford kugharamia maisha ya huyu dada hata siku moja. Wasema kama Ali Kamwe ni neno lenye maana zaidi ya moja kwa sentensi ya Priva. Wanasema kwamba sasa mbona hiyo kamwe ni kwa herufi kubwa? Wanasema kwamba ngoja tuone Ali Kamwe kama atamweza Hamisa Mobetto, ila Hamisa ni ngoma ya gari hii. Huyu mwanamke si mwepesi mwepesi kama ambavyo anafikiria utaweza kumpata, kwa sababu Hamisa maisha yake tu kwanza ni gharama tosha. Maisha yake Hamisa hatuyawezi hata sisi. Wanasema kwamba jamani, of course mwanamke ni mzuri mpaka anakera, yani ni mzuri sana, nampenda Hamisa Mobetto, ukweli ndo huo.
Kwamba huyu anakwambia Hamisa ni mzuri mpaka anakera, mpaka anaboa. Wasema mama kama sio wa kwetu jamani, kumbe ni Mtanzania mwenzetu. Yaani jinsi alivyo mzuri Hamisa utafikiri sio Mtanzania mwenzetu, kumbe ni wa hapa hapa nyumbani, tena mtoto wa Tabora. Ni kiukweli kuna wanawake wamebarikiwa kwa uzuri. Wanasema kwamba you are looking so beautiful Hamisa wangu. You deserve, unastahili kupata sifa zote ambazo sisi tunakupatia, maana hakuna kama wewe kwa uzuri na kuvutia. Wanasema kwamba mambo ni fire, mambo ni moto kwelikweli. That's the greatest, kwamba hii ni kubwa zaidi. Hamisa, hakuna wa kufanana na wewe zaidi. Wewe ni mzuri sana, unapendeza kwelikweli, unapendeza hadi unakera. Mwacha tunyoshe jamani, mwacheni atunyoshe. Ni mzuri sana of course. She is so beautiful. Ni mrembo, anavutia sana. Wasema kwamba shemeji yetu wa taifa wa klabu ya Yanga, tunakupenda sana. Ali Kamwe, njoo angalie shemeji yetu alivyopendeza, anakusubiri tu wewe, na wewe naye hataki kuja kucomment kwenye page yake ya Instagram. Shida ni nini mzee baba? Hamisa ni mzuri sana, anastahili kupendwa na apate mwanaume ambaye anajielewa. Siku nikipata pesa Hamisa lazima atakuwa mke wangu, hata kama atakuwa ameolewa, maanake pesa ishindwi. Mimi tamtoa hapo kwa hiyo mwanaume ambaye atakuwa naye na mimi nitakuwa naye mimi hapa. Nasema jeshi la mtu mmoja Hamisa huyu. Hana mbambamba nyingi, hana shobo na watu wengine, yeye anaishi maisha yake mwenyewe. Hana kujipendekeza kwa watu, hana kitu kingine cha kupoteza Hamisa wangu. Unasema kwamba Ali Kamwe huyu mwanamke usije kumwacha. Kama kweli umeamua kumpenda Hamisa, naomba umpende mpaka mwisho, usije kuachana naye kwa sababu she is so beautiful. Wanaume wengi wanatamani kupata bahati ya kuwa naye huyu mwanamke. Wewe ukipata hii bahati alafu kaichezea, basi utakuwa umejipoteza mwenyewe. Mwanamke kama Hamisa kumpata ni kwa nadra sana, ni kwa nadra mno. Kwa jitahidi, jitahidi mara mia mara laki, usije kumwacha huyu mwanamke. Wanamwambia Ali Kamwe, Ali Kamwe, fanya yote, fanya kila kitu, lakini usije kumwacha huyu mwanamke, usije kumwacha huyu mwanamke hata siku na moja. Bwana, hao ni mashabiki, hizo ni comments tofauti tofauti ambazo watu wengi wameamua kushusha hapo kwa Hamisa Mobetto, hasa hasa mashabiki wa Yanga wakimwambia Ali Kamwe asicheze mbali na huyu mwanamke kwa sababu ni mzuri sana na anafaa aendelee kuwa na Hamisa Mobetto. Weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tukiaza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless. Ciao.